Naitwa Katarina Revocati Mteule, ni jaji wa Mahakama Kuu ya Tanzania, pia jaji mfawidhi Mahakama Kuu Kanda ya Tanga. Kwa niaba ya Mahakama Kuu Kanda ya Tanga na wasalimu wakazi wote wa mkoa na jiji la Tanga. Napenda kuwatangazia rasmi kwamba nawaalika kuhudhuria katika maadhimisho ya siku na wiki ya sheria ambayo ni maadhimisho tunayofanya kama utamaduni wa kimahakama kila mwaka. Kufanya kuadhimisha wiki ya sheria pamoja na siku ya sheria. Mahakama ilijiwekea utaratibu na utamaduni wa kuwa na siku ya sheria ambayo ni siku ya kufungua rasmi mwaka wa utendaji haki, mwaka wa kuanza shughuli za haki. Kila mwaka tunafanya sherehe hizo. Tumeanza kwa miaka mingi sana, lakini baadaye ikaonekana ni vema ikawa ni fursa pia ya wananchi kupata elimu kuhusiana na masuala ya sheria pamoja na mahakama. Na kutokana na hilo tukaamua kwamba kutakuwa kuna wiki ya sheria itakayotangulia kabla ya siku ya sheria. Kwa hivyo kwa mwaka huu wiki ya sheria itaanza tarehe 25 mwezi wa kwanza mwaka 2025 na itaenda kuhitimishwa tarehe 31 mwezi wa kwanza mwaka 2025 pamoja na tarehe 3 mwezi wa pili mwaka 2025 ambayo itakuwa ni siku ya sheria. Maadhimisho ya siku ya sheria ni utamaduni wetu kama nilivyosema. Kauli mbiu ya mwaka huu ni nafasi ya taasisi zinazosimamia haki madai katika kufikia malengo makuu ya Dira ya Maendeleo ya Taifa ya mwaka 2050. Wiki ya sheria itafunguliwa rasmi na mkuu wa mkoa wa Tanga Mheshimiwa Matilda Buriani tarehe 25 mwezi wa kwanza mwaka 2025 katika viwanja vya Uhuru Garden iliyopo katika karibu na hosteli za shule ya sekondari Usagara, akitanguliwa na matembezi yatakayofanyika kutembea kilomita 6 tarehe hiyo hiyo 25 mwezi wa kwanza kuanzia saa 12 asubuhi. Matembezi hayo yataongozwa pia na Mheshimiwa mkuu wa mkoa ambaye ndiye atakaenda kufanya uzinduzi wa hiyo wiki ya sheria, na yataanzia katika viwanja vya Mahakama Kuu Kanda ya Tanga na kwenda kuhitimishwa katika viwanja vya Uhuru Garden. Katika wiki ya sheria kutakuwa na wadau mbalimbali watakaokuwa na maonesho na kutakuwa kuna mabanda ambayo yatakuwa yanasimamiwa na wadau hao, na katika mambo yatakayofanyika ni pamoja na utoaji wa elimu ya sheria pamoja na masuala yanayohusiana na mahakama na mashauri yanayoendelea mahakamani. Kutakuwa na usikilizwaji wa kero kutoka kwa wananchi. Yamkini kuna mtu ana jambo la kisheria ambalo taasisi zetu hazijatenda vema, kwa hiyo atakuwa anahitaji labda kupata kulalamika au kutoa malalamiko yake. Atakutana na wadau ambao watamsikiliza na kujua shauri lake linakwama wapi na namna ya kumsaidia. Kutakuwa na kupokea maoni kutoka kwa wananchi, kwa sababu pia hatufanyi kazi wenyewe, tunafaidika sana tunapopata maoni yenu, kwa vile huduma za kisheria na huduma za kimahakama zinaenda kwa wananchi moja kwa moja. Inapendeza wiki hii tunaitoa kama fursa ya wananchi ambao wana maoni ya kuboresha wayalete maoni yao, tunawakaribisha sana. Pia wananchi watapata fursa ya kukutana na viongozi mbalimbali kama hivi mkuu wa mkoa atakuwepo, viongozi wa mahakama, viongozi wa taasisi mbalimbali zinazohusiana na utoaji wa haki kama ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, polisi, magereza, pamoja na wadau wengine. Viongozi wao watakuwepo ili kuweza kuzungumza na wananchi moja kwa moja. Hiyo ni fursa kwa wananchi, kwa hiyo waitumie. Lakini pia kutakuwa kuna ushauri wa kisheria ambao utatolewa bure. Baada ya mara nyingi ushauri wa kisheria ni huduma inayolipiwa, lakini kwa kipindi hicho cha wiki moja ambayo itakuwa ni wiki ya sheria, msaada umefunguliwa kwa wananchi wote bure kabisa, hawatatoa hata shilingi moja. Atakutana na wabobevu katika sheria ambao kama una tatizo la kisheria linalokusumbua basi fika pale kwenye viwanja vya Uhuru Garden, utakutana na wabobezi wa sheria watakao kusaidia namna ya kutatua changamoto yako ya kisheria ya kesi zilizoko mahakamani au ambazo hujazileta mahakamani au mambo mengine yote yanayokusumbua katika tasnia ya sheria. Aidha, taasisi mbalimbali za serikali kama Jeshi la Polisi, Jeshi la Magereza, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, Jeshi la Uhamiaji, Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali, Ofisi ya Wakili Mkuu wa Serikali, Chama cha Mawakili wa Kujitegemea Tanzania, Mashirika mbalimbali ya kisheria yanayohusiana kama TAWLA pamoja na mashirika mengine yanayotoa misaada ya kisheria watakuwepo. Watakuwepo wajasiriamali kutoka maeneo mbalimbali ambao pia wengi watakuwa wamekuja kuonesha bidhaa zao mbalimbali. Na waalika rasmi wakazi wote wa mkoa na jiji la Tanga kujitokeza kwa wingi kabisa katika maadhimisho ya Siku ya Sheria nchini tarehe 3 mwezi wa pili mwaka 2025 kuanzia saa 3 asubuhi ambayo itafanyika katika viwanja vya Mahakama Kuu kanda ya Tanga iliyopo Chumbageni karibu na kituo cha polisi Chumbageni. Tutakuwa na sherehe za ufunguzi wa shughuli hizo za kimahakama.